Tumeielewa, tunamheshimu Mama Samia Suluhu, tunashukuru Royal Tours.
Mike, please.
Tunashukuru Royal Tours, tunamshukuru Paul Makonda ametusaidia, lakini tunaendelea kumwendeleza Mama Samia Suluhu, mama apate tano tena. CCM oye! Tunafurahi sana Royal Tour ya mama tunaiwakilisha tunaiwakilisha ya mama kivitendo. Asante sana Paul Makonda, asante sana Mama Samia, asante sana Hussein Mwinyi.
Okay.
Mimi naitwa Maliki Mkindi Del moja, alafu kuna two old antique mbili hizi zimepata breakdown hapa Moshi na zinakuja.
Okay.
Ndio.
Mmeanza safari lini kufika Arusha?
You speak to my partner from Arusha. Tuna 3 days.
Siku tatu leo.
Siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu.
Okay.
Sasa tuko vizuri, gari imepata breakdown lakini ziko njiani Boma Ng'ombe.
Okay. Nini kilitokea?
Kuna hizi gari nyingine Range Rover inakuja, lakini hizi gari nyingine za zamani zimepata a little bit breakdown, lakini ziko kwenye toll.
Libana valve.
Valve zilibana, lakini ziko karibu, zimeshatoka, zimekaribia Boma Ng'ombe pale.
Kwa kweli sijawahi kushuhudia, ndo mara ya kwanza. Ndo mara ya kwanza na ametuheshimisha, ameweka mkoa wetu juu na ameweka nchi yetu juu.
Una lipi sasa la kumweleza Paul Makonda?
Aendelee kuchapa kazi, aendelee kuchapa kazi. Ameiamsha Arusha.
Asante Paul Makonda.
Ameiamsha Arusha, ameiunganisha Arusha. Arusha ilikuwa imegawanyika sana. Maonyesho kwa kweli yamekuwa ya mfano, yamekuwa ni ya kuigwa. Ametunyanyulia mkoa wetu, mkoa ulikuwa umesinzia, mkoa ulikuwa umegawanyika, ameunganisha Arusha. Sasa hivi kiukweli tunatoka kifua mbele.
Okay.
Na
Huu ubunifu huu uliofanyika, una lipi la kueleza kuhusu ubunifu huu?
Mama apewe tano.
au ubunifu ni wa kiwango cha juu sana. Ni wa kiwango cha juu kabisa kabisa, aendelee.
Mtaje mama, mtaje mama.
Na tunashukuru sana mama.
Mama apewe tano.
Mama ametuheshimisha, ameturudishia wageni Arusha. Arusha imeamka tena.
Kwa mitano tena.
Mitano tena.
Kwa majina naitwa Nixon Sawe na ni mmoja wa vijana ambao tumehudhuria kwenye tukio hili la Land Rover Festival. Kiuhalisia ni tukio ambalo tumepata experience ya tofauti sana, ukizingatia sisi vijana ambao wengi ni wa kizazi cha sasa kwenye ukuaji wetu tulibahatika kuziona Land Rover hasa hizi old model za zamani zikiwa zinaishia ishia, lakini tumekuja hapa tumekutana na experience ya ajabu sana. Tumeona Land Rover za zamani sana, watu wanakuambia hizi ni za sabini na ngapi, hizi ni za mwaka gani huko nyuma sana, lakini bado zipo zinafanya kazi. Kwa hiyo ni utalii fulani ambao umekuwa ni mzuri, lakini pia nimeona kitu kingine ambacho nimejifunza pia, wageni wamekuwa ni wengi sana, watu wa nje ya Tanzania ambao wamehudhuria kwenye mashindano haya wakishiriki tukio hili kubwa. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani tukio hili linaenda kuboost sekta ya utalii kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini kitu kingine kikubwa sana ambacho tunaenda kukifanya hapa siku ya leo ni kwenda kuvunja rekodi ambayo imewekwa ya dunia ya msafara mkubwa wa Land Rover kuwahi kutokea ulimwenguni, ambao rekodi iliwekwa na Ujerumani. Lakini siku ya leo kama Watanzania tunafurahi kwa sababu tunakwenda kuandika rekodi yetu nyingine. Kuandikwa kwenye Guinness Book of Records sio swala dogo, ni swala ambalo kama taifa tunapaswa kujivunia, kama vijana ambao tumekuwa sehemu ya kushiriki historia hii inapoandikwa, sio kitu kidogo kwetu. Tunashukuru kwa hili na tupongeze tu uongozi wa mkoa wa Arusha pamoja na uongozi wa taifa kwa jumla kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa, na tupongeze pia wale wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki zoezi hili muhimu.
Msafara uliouona, magari gani yamekuwa kivutio zaidi?
Magari yangu mimi yalionifurahisha ni Land Rover zile za zamani, zile Mandolini, TDI, Defender zimenivutia zaidi kuliko hizi za sasa Discoveries na nini. Na kwa namna ya kipekee watu wa Arusha ni wako amazing sana, namna ambavyo gari zinatengenezwa zile wanazipimp, zingine zinakuwa zimewekwa artwork za wooden kama ile tumeona anatembea nayo Rato Nation Diparato, gari kali sana. Kuna namna ambavyo wanazipimp zinakuwa si za kawaida, yani unaiona inakuvutia kuliko hata gari ambalo ni la kisasa hivi. Kwa hiyo magari ya zamani ambayo wameyamodify yamekuwa mazuri zaidi kuliko haya ya sasa ambayo yanatoka Land Rover version za sasa hivi. Ndio maana ndo kitu kikubwa ambacho kimenivutia kwenye siku ya leo.
Kwa hicho ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Arusha, ni unapata funzo gani kwa wakuu wa mikoa na watu wenye madaraka kwenye serikali na ambao pia hawana madaraka kwenye ubunifu?
Ndio. Kwa alichokifanya Mheshimiwa Paul Makonda, funzo ambalo nalipata kwanza, uongozi ni zaidi tu ya kuongoza, kusimama na kusimamia watu.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa Paul Makonda, uongozi ni ubunifu. Kuna muda tunatambua kwamba uongozi, sifa kubwa ya kiongozi ni yule ambaye ana uwezo wa kuwaweka watu pamoja, wakawa na wazo moja, wakalijenga taifa kwa pamoja. Hicho alichokifanya Mheshimiwa Paul Makonda, amekusanya watu wengi sana hapa. Ukiangalia idadi ya watu walioshiriki, ukiangalia tension iliyoko mtandaoni, utagundua ni kiasi gani ana influence, kiasi gani ana power na nguvu kubwa kweli kweli. Na hii pia ni sifa kubwa ya kiongozi, kuwa na uwezo wa kukusanya watu hivi na kuweza kuenda nao, kuongea nao lugha moja, ukaisimamisha mitandao ya kijamii, ukaisimamisha dunia, unakwenda kuandika rekodi yako. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni funzo pia kwa viongozi wengine kuendelea kuwa wabunifu na kufanya mambo ambayo jamii inapenda. Ukiona kitu kimefanyika kikapokelewa, basi ujue ndio kitu ambacho jamii inapenda. Na Makonda nimpongeze sana, amepiga pale ambapo panatakiwa na amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.